Sielewi, will not explain anything that I don't understand. Lakini hapo inaonyeshana ni inauguration of the Olympic Stadium, left to right, the Bayern loyalists of the view pitch. I don't know which. Hawa watu wanaongelea vitu za 18 sijui 60, 1974. Ninaona mpaka jina ya Oliver Kahn imetajwa hapa, nashindwa Oliver Kahn. Oliver Kahn ni mtu tumeona akicheza ball. Oliver Kahn wa 1860, so I don't know what they are. I need to see this guy. There was this guy called Schweinsteiger. I don't know, this midfielder. He was a very good midfielder, very big, very huge. So this, I think this hii stadium ndio hiyo, the Olympic Stadium. And that is the Olympic Stadium that we saw here. FC Bayern always. Hapa Dortmund ikukuwa. Siku zote Bayern inakuwa tu top. Hapa Dortmund ikukuwa na Borussia. Borussia Dortmund nowhere to be seen. Hannover 1860, München, Werder Bremen, Stuttgart. Okay, Dortmund. Hii ni mwaka gani? 1968, 1969. Dortmund ilikuwa relegation huko. Bayern as always wamedominate ligi huku 71 72 Bayern, Dortmund relegation. Season ya 72 na 73 Bayern Munich, Dortmund jua ndo ma main rivals. Hapa nafikiri wako kuwa juu waonekani, nowhere to be seen. So Bayern Munich tena, which season? 73 74 Dortmund nowhere to be seen. I can't sioni Dortmund. Alafu hizi ndo trophy zao, so sijuangi ama ni duplicate ama original. Zingine ndani? No entry. Auti FC Bayern Munich. Munich. Hao tuendelee kuona hizi mashine zao mwaka gani? 88 89 FC Bayern. Like hao wamedominate since then. 86 Dortmund ilikuwa number 4 hapo kidogo walikuwa wamechangamka. Nione 85 86, yani hao wamedominate hii ligi ever since. Points. Wamedominate hii ligi ever. Mpaka hadi inakuwa boring kwa sababu wao ndio wamekuwa wakidominate hii ligi ya huku. Season 89 90 Bayern Munich. Season 93 94 Bayern Munich. Season 96 97 Bayern Munich. Inakuwa ni boring. Season 99 98 99 Bayern Munich. Inakuwa ni boring. Stefan Effenberg, yeah, this is the midfielder that I was talking about. I heard about him. I think I saw him play on the mid 2000, I think. Stefan Effenberg, the guy was very big, very huge, and very good midfielder, attacking midfielder. So watu wali migrate kutoka kwa hii generation to this generation. Hii ni ile generation kama umecheza ball, hata hii quality yao iko sawa. Kuna ball manze ulikuwa ukipiga head unakuwa na kichwa. But this quality is the best. Champions League. Sijui mbona wamesema Champions League, Champions League hizi nafikiri ni za local league. Kuja mimi hapa, come, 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 come we see these jerseys. Okay, these are the generations. Hizi ni jezi za mwaka gani? FC Bayern spent their first few years playing in blue and white. Hebu angalia hizo jezi. Imagine hizi ndio jezi walikuwa wakipiga them days. From this to this. Lakini unajua kuna time from this to this, kuna time pia generation fulani watakuja waone hii jezi ikiwa ya udu. Watakuwa wakishindwa, wow, how did you guys not think about having another jersey? Alafu hizo siku za kitambo watu walikuwa wakivaa majezi kubwa kubwa. Hebu angalia ama ni wachezaji, unajua kuna time wachezaji ma footballers lazima ukuwe na Muscular, lazima ukuwe huge. Schweinsteiger, Bastian Schweinsteiger, Alonso, hawa ni hatari. Let me see if they have Philipp Lahm. I want to see Philipp Lahm jezi. The current, I don't know. Manchester United, FC Bayern. August 8, 1959, Manchester United walicheza na Bayern. Hiyo hata sijui kama tulikuwa tukijulikana kule tutatoka United States Soccer National Team USA Bayern Munich. Of course USA wajuaji ball. UEFA Champions League 2009 2010 International Milano. Nani alishinda hii Champions League? 09 2010. Was it Bayern ama ilikuwa ni Inter? Inter Milan. Hebu nikumbushe hapo kwa comment section timu gani ilishinda hiyo Champions League? You are doing a good job. Ah, hizi ni makapu hatujaziona, so I don't know. Nataka kuona hiyo cup ya Champions League. I don't know where nitaipata. Cup ya Champions League. Tumiwa game day. Ah, technology. Hebu angalia hiyo kamera. Look at that camera zilikuwa zikitumiwa dem day. Mtu anaiweka anazunguka nayo. Hizi tushaziona. Hizi hata tushachoka na hii timu ya Bayern. Imebeba nini siku zote 204 205. Ah, we are tired of that. We guys get that. Angalia hizo TV na radio. Haya, tuende kwa Hall of Fame. Nafika pale zote nimefundishiwa. Bayern, Bayern, Bayern. Inakuwa ni boring. I know these two guys. Bastian Schweinsteiger. Philipp Lahm.
Hiyo ndio kitu tulikuwa tunataka kuona.
Borussia Dortmund, Borussia Dortmund. FC Bayern hii at least wamekuwa hapa na Borussia imekuwa hapa mara 1 2, mara mbili. Hizo zingine ni Bayern na timu zingine. Super Cup July. Okay, hiyo ni Super Cup ya hapa. The great Philipp Lahm, one of the best fullbacks. The great Philipp Lahm. Lakini kuna hiyo quality hiyo jezi. Inabidi hiyo niitafute moja. FC Cologne. Haya, sasa tuende kwa Hall of Fame. Oya, fala fulani hapa inside Bayern Munich Arena. Nimekuja kurealize hizi trophy za Champions League juu before ile timu imeshinda ipresentiwe na cup, sio na majina hapo zikiandikwa, lakini nafikiria majina tu waga inaandikwa, wanachukua wanailift, lakini kuna duplicate of which hiyo ndio wanapatiago wanaweka kwa museum yao ama alternative wanajijengea. Kwa hivyo ile trophy wanapewa sio the same trophy yenye iko kwa museum, kwa sababu hii nimeiangalia na nimeangalia zote, hata hii ingine iko hapa ya 2019 2020 season 2019 2020 haina jina, lakini nini ikiendelea hapo unaonaga jina zikiprintiwa. So hebu nipeleke na rada.